Najua vizuri sisi wote ama sisi sote hatupendi William Samoei Ruto. Ni ukweli tunaumia, tunateseka, tuko katika hali ngumu sana kwa maisha yetu. Na mimi ni member of Bunge la Mwananchi Jacaranda. Na hapo Jacaranda hata ukionanga clips zangu, I used to tell those people ya kwamba kama upendi mtu, usiende kwa mkutano zake. Kama upendi mtu, usikule pesa ya huyo mtu. Kama upendi mtu, usidream kwa sababu ya huyo mtu. Naona anything concerning that person that you don't want, avoid it, assume it. Unaona? So mimi ningependa tu kuambia wale ambao ama yule ambaye alirushia Mr. President kiatu. Ni kweli hatutaki Ruto. Ni kweli hatutaki Ruto na tumpendi. Sio eti kwa sababu hatupendi eti yeye ndiye tumpendi. No. Hatupendi jinsi sisi wananchi tunaishi. Cause ingekuwa kila mtu anaishi kwa maisha mazuri, ahangaiki, kila mtu angekuwa anapenda Ruto. Ingekuwa kila mtu anaishi kwa hizo affordable housing, kila mtu angekuwa anafanya nini? Anapenda Ruto. Ingekuwa school fees ziko free, kila mtu angekuwa anapenda Ruto. Ingekuwa HELB ya university iko sorted, kila mtu angekuwa anapenda nani? Ruto. Ingekuwa Wakenya wakui tax, kila mtu angekuwa anapenda Ruto. But because we lack all those things that I've counted, people are really suffering. No one loves Ruto. No one needs Ruto. No one wants to hear agenda of William Samoei Ruto. But ni binadamu kama sisi, he has his own weakness. Let understand him. Let avoid him. Kwa sababu you taking a shoe, throwing to the president, my friend, you are first risking your life. Una risk maisha yako na watu wa kwenu. Una risk maisha ya familia yako. Because I'm very sure ule ni president. Maybe he might not arm you, but people around him will arm you. Hiyo ndio kweli. Hiyo ndio kweli. Mimi unajua, mimi uzuri yangu napendanga kusema kweli na ninatoka hapo. Nasemanga kweli na ninatoka hapo. Kama sio president amekuarm ama ametoa order ukuwe armed, people around him, people like Farouk will look for you, will search for you, will use their resources, their money, so that they can find your identity. Then they will pass with you. Na nisikudanganye eti umepiga Ruto na kiatu, then upatikane na mtu kama Farouk ukose bwana, hakuna mambo ya kufungwa. Hao watu wanapotea na wewe once and for all. So tusiende kwa hiyo direction. Tusiende kwa hiyo direction. Yes, munisikize tu. Munisikize tu for once. Tafadhali. I'm among the victims. Naomba tu sana, naomba tu sana, naomba. Naweza hata piga magoti, naomba. Najua tunachukia Ruto. Najua tutaki Ruto with all part of our body. Najua we hate that man. But let us not risk our life. Let us not. Let us not. Let's wait for his time. 2027, we as Gen Zs, let's take votes. Let vote him out. That's the only thing we can do. That's the only shoe we can throw to William Samoei Ruto.